يقول رحمه الله تعالى فأرسل الله لهم الغيث، akawapelekea wao Allah mvua. Au katika hali hiyo ngumu akawapelekea mvua, hatta sala alwadi, mpaka likachirizika bonde. Istiara gani? Hatta sala alwadi, ma alladhi sala? Ma'u alwadi, sio kachirizika maji kwenye bonde. Haya, hatta sala alwadi, mpaka likachirizika bonde, kwa maana yakachirizika maji katika lile bonde. Fasharibu, wakanywa. Watakhadhu alhiyadha, na wakatengeneza mabirika, yani mahodhi, ala udwati alwadi, katika ukingo au katika bonde lile, katika ule ukingo wa bonde, yani ule upande wa bonde. Waghtasalu watawaddau wamala'u alasqiya, wakaoga na wakatawadha na wakajaza vyombo alasqiya. Walabidatil ardu, na ikawa ngumu, yani ikashikana ardhi, kwa maana ikawa ardhi inaganda, imeshikana ardhi ikawa ngumu. Hatta thabatat alaiha alaqdam, mpaka zikathibiti juu yake nyayo, nyayo zikawa zimethibiti juu yake. Ala hini an kana hadha almatar, kwa wakati huo huo ikawa mvua hii musibatan ala almushrikin, ni msiba kwa washirikina. Mvua imenyesha hapo hapo Badri, hao waliokuwa upande wa huku ikawa ni neema kwa Waislamu, lakini ikawa ni msiba na nikma kwa makafiri, kwa mushrikun. Fa innahu wahila al-ardu, kwa sababu mambo yalivyo iliteleza ardhi upande wao, ikawa ardhi ina utelezi. Sasa upande wa washirikina ikawa ardhi ina utelezi. Hatta lam yaudu yaqdiruna ala irtihal, mpaka wakarudi wakawa hawawezi kusafiri. Yani ikawa sasa kusafiri kwao kutumia wanyama wao ni tabu, ardhi inateleza upande wao. Wa misdaqu hadha qawlihi ta'ala, na usadikisho wa hili ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka. Angeanza mwanzo ilikuwa ni bora zaidi. Aliposemaje? Anasema yunazzilu alaykum minas samai maa liyutahhirakum bihi, na amewateremshieni nyinyi kutoka mbinguni maji, liyutahhirakum bihi, ili awataharishe nyinyi kwa maji hayo. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na ili awaondoshee nyinyi uchafu wa shaitan. Waliyarbita ala qulubikum, na aitie nguvu, asitie nguvu nyoyo zenu. Wayuthabbita bihi alaqdam, na ili azithibitishe kwa mvua hiyo nyayo. Lakini ilianza idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu, kumbuka alipowafunikeni nyinyi Allah kwa usingizi, hali ya kuwa ni amani kutoka kwake. Wayunazzilu alaykum minas samai maa, na akawateremshia juu yenu mvua, au akawateremshia juu yenu kutoka mbinguni maji. Liyutahhirakum bihi, ili awataharishe nyinyi kwa maji hayo. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na ili awaondosheni nyinyi uchafu wa shaitan. Wasawisa shaitani wa khawatirahu as-sayyi'a, ndio rijza shaitani, ule wasiwasi wa shaitani aliowapa pale, nyinyi mtakufa na kiu, makafiri watakuja kuwaua kadha wa kadha. Kwa hiyo amefanya vile ili awaondoshee. Angalia katika kipindi cha hofu ni neema kubwa sana, kwa sababu katika kipindi cha hofu mtu akiwa na hofu kubwa hawezi kulala kabisa, usingizi hauwezi kuja. Amba bwana, hapa utakamatwa wewe, jamaa wakati wote utaingia, utasema ngoja nilale kidogo, baadaye nitamka. Hauji usingizi, hauji kabisa, au wafukuzwa au kadha. Itakapokuwa imeingia hofu katika nafsi yako hulali.
Ukisikia saiha, ukelele wowote, kishindo chochote, wachungulia, waangalia, hata hodi mtoto akienda huku akirudi, nani huko, nani, unakuwa na wasiwasi. Lakini angalia hali ilivyokuwa hapo. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema kubwa aliyowapa Waislamu akawaletea usingizi kwanza. Bwana anasema idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, kumbukeni alipowafunikeni nyinyi kwa usingizi hali ya kuwa ni amani itokayo kwake, ili mtulizane. Na jambo la ajabu, kwa sababu usingizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote anayelala tu usingizi na Allah jalla wa ala. Lakini hapa kutajwa kwamba ni neema, akawa anafanya imtinani hapa kuonyesha kwamba kuna kitu cha ziada. Ndio maana jambo la ajabu ni kwamba watu wote, jeshi lote walilala, watu wote, hakuna hata mmoja aliyekuwa yuko macho, labda apige makelele azunguke ende huko, basi twalala tunapumzika, basi mimi bado kidogo. Watu wote walilala, usingizi ukawachukua, kuonyesha kwamba hii ilikuwa kwanza ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawapa ulinzi na akawapa na usingizi. Kwa mtu akilala vizuri kabisa, akiamka fikra yake inakuwa imetulizana, kuna razana katika akli kuliko yule ambaye amekesha kwa wasiwasi. Bata sahiran yatamalmalu. Kwa hiyo akawapa Allah subhanahu wa ta'ala neema hii, neema kubwa kabisa, idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu. Kadhalika katika vile vita vya Uhud, watu walipopatwa na gham, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea usingizi pia. Anasema thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Kwa hiyo ilikuwa ni neema nyingine ilikuja, watu walijeruhiwa, kuna watu wameuawa, watu vifo, watu wanalia. Baada ile gham iliwapata Waislamu, Allah akawaletea usingizi, wakalala kwanza, wakapata usingizi mzuri kabisa. Kwa hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema nyingine ni neema ya maji, ili watu wajitaharishe, litahhirakum bihi min al-ahdathi wal-janabat waliyarbita ala qulubikum wayudhhib ankum rijza ash-shaytan. Tumeshaeleza waliyarbita ala qulubikum, na ili azitie nguvu nyoyo, liyuqawiya qulubakum, ili Allah azitie nguvu nyoyo, wayashuddaha fatathbut. Allah subhanahu wa ta'ala akazitia nguvu nyoyo, wayuthabbita bihi al-aqdam, na ili azithibitishe kwa maji hayo nyayo. Wa anzala al-matara liyulabbida lakum al-ardha, ili aitie nguvu ardhi, fatathbuta alaiha arjulukum wala taghusa fiha. Kwa hiyo ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yalikuja baada ya nini? Ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kwa sababu haya kabla yake inaelezea kwamba watu waliomba, kumbukeni mlipoomba nusra Mola wenu akawaitikia nyinyi, anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Allah subhanahu wa ta'ala aliyeitikia maombi ya Waislamu. Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillahi inna Allaha azizun hakim. Anasema al-muallif, waqad ara Allahu rasulahu fi manamihi al-a'daa, hakika alimuotesha Allah mtume wake katika usingizi wake, alimuotesha maadui, kama arahumuhu, ha? Kama vile ambavyo Allah aliwaonyesha wao, aliwaonyeshaye, sawa, kuzifupisha dhamiri, yani wao pia aliwaotesha, akawaonyesha Waislamu, aliwaonyesha Waislamu Na afwan, hii ya pili ilikuwa si ndoto, ya kwanza ndoto. Waqad arallahu, na hakika alimuonyesha, alimuotesha Allah rasulahu, mtume wake, fi manamihi, katika ndoto yake. Alimuotesha nini? Al-a'daa, akawaona wale maadui wako kidogo. Kama arahumuhu, kama alivyowaonyesha wao, wakta liqai, wakati wa kukutana, qalili al-idda, hali ya kuwa ni wachache wa idadi.
Kaila yafshala almuslimun, ili wasiingiwe na oga Waislamu, wasiwe waoga Waislamu. Waliyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Kwa kama arahumuhu, kama alivyowaonyesha yeye wakati liqai, wakati wa kukutana, qalili alidda, wachache wa idadi. Kwa hiyo wakawaona pia katika ndoto Mtume sana salam alioteshwa kwamba ni wachache, akapewa akawapa habari Waislamu. Na katika uwanja pia wa vita Waislamu walikuwa wanaona wale makafiri kidogo, idadi yao ndogo kabisa, mpaka kuna riwaya imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema laqad qullilu fi a'yunina yawm badrin, kwa hakika ilifanywa ndogo idadi yao katika macho yetu katika siku ya vita vya Badri. Hatta qultu lirajulin ila janibi, mpaka nilimuuliza mtu mmoja katika Waislamu ambaye alikuwa yuko ubavuni kwangu, turahum 70, hivi unadhani hawa wako 70 hivi? Qala la bal hum 100. Aona hesabu kubwa kabisa, sema la, hapana, wao wako 100 hao. Hatta akhadhna rajulan minhum fasalnahu, mpaka tulipomkamata mtu katika wao ndio tukamuuliza. Qala kunna alfa, akasema sisi tulikuwa 1000. Lakini yule asema sisi tuliuliza wangapi hawa, hivi wewe waona kama wafika 70 hawa? Ibn Mas'ud wewe akamwambia hapana, sio 70 hawa, 100 hawa. Kumbe watu wako 1000 mara 10 hawa ya hiyo walioiona. Sawa. Kwa nini imekuwa hivyo? Allah anaeleza waliyaqdi Allahu amran kana maf'ula, na ili ahukumu Allah jambo ambalo limekuwa lenye kutendwa, tayari ishaandikwa hilo. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, idh yurikahumullahu fi manamika qalila, kumbuka we Muhammad alipokuotesha wewe Allah katika usingizi wako kuwa wao ni wachache. Walau arakahum kathiran, na lau angekuotesha wao kuwa ni wingi, angekuotesha wewe kuwa wao ni wingi, la fashiltum, mngeogopa. Hapa la fashiltum kwa maana mngeogopa. Wala tanaza'tum fil amri, na mngezozana katika jambo. Walakin Allah sallam, lakini Allah amesalimisha. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye Allah ni mjuzi kwa yaliyomo katika nyoyo. Wa idh yurikumuhum, waumini sasa, nakumbukeni enyi waumini, alipowaonyesheni nyinyi, idh iltaqaitum, wakati mlipokutana nao, fi a'yunikum qalila, alipoonyesheni katika macho yenu wakati mlipokutana nao kuwa ni wachache. Wayuqallilukum fi a'yunihim, na akawafanya wachache wao nyinyi katika macho yao, na wao pia akawafanya wachache. Huku amewafanya Waislamu waone wale kidogo ili wasiogope, waone kwamba hawa tutawamaliza mara moja, lakini wakiwa na maandalizi ya haraka haraka. Na wale wamefanywa wawaone Waislamu wachache ili wapumbazike, kama kikundi kile tutakichukua mara moja tu nacho sisi. Ukiwatazama labda za kuona kama watu 10 hivi 20, ili pia wasifanye ile maandalizi makubwa na nini mipango, na hiki kikundi kidogo tutakichukua tu sisi. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili ahukumu Allah jambo lenye kuwa jambo lenye kufanywa lenye kutendwa. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah hurejeshwa mambo. Thumma sara al-jayshu, thumma sara jayshu al-muslimin, kisha likenda jeshi la Waislamu, hata nazala adna ma'in min Badr, mpaka wakashukia sehemu iliyo karibu katika maji ya Badr, wakakaribia maji ya Badr. Faqala al-Hubab ibn al-Mundhir al-Ansari, akasema al-Hubab ibn al-Mundhir al-Ansari radiyallahu anhu, wa kana mashhuran bijawdati ar-ra'i, na alikuwa ni mtu mashuhuri kwa rai nzuri, ni mtu mwenye rai nzuri. Akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ahadha manzilun Anzalakahu Allahu laysa lana an nataqaddama anhu au nataakhar, kwa adabu kabisa, kwa sababu najua yeye ni rasulun wa nabiyun yuha ilayhi. Kwa hiyo akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ahadha manzilun, hapa ndipo mahali ambapo anzalakahu Allahu, amekuteremsha amekuweka wewe Allah mahali hapo. Anzalakahu, amekuweka wewe hapo katika mahali. Laisa lana an nataqaddama anhu au nataakhar, haifai kwetu sisi kusogea mbele kupaacha mahali hapo wala kurudi nyuma. Hatutakiwi sisi kupakhalifu mahali hapo tukaenda mbele au kurudi nyuma, kwa sababu umewekwa na Allah. Am huwa ar-ra'yu, au hiyo ni rai tu. Walharbu walmakida, na mbinu za vita na vita na mbinu. Umetumia mbinu na mambo ya kivita hapa, ukakaa hapa na rai yako tu. Faqala bal huwa ar-ra'yu, akasema hiyo ni rai. Walharbu, na vita, yani namna ya upiganaji, walmakida, na mbinu tu. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, laisa laka hadha bimanzil, hapa si mahali pako, hapa mahali hapatufai. Fanhadh binnasi hatta ta'ti adna ma'in min alqaum, ondoka na watu mpaka tuiendee sehemu iliyo karibu zaidi na maji ya jamaa. Hatta ta'ti adna ma'in min alqaum, sehemu iliyo karibu zaidi na maji kwa wale jamaa. Fa inni a'rifu ghazarata ma'ihi wa kathratihi, kwa sababu mimi ninajua wingi wa maji yake najua wingi wa maji yake, ghazara na kathra kwa maana moja. Fatanzilahu wa nughawwira ma adahu min al-abar, tushukie hapo na tufinike visivyokuwa hivyo katika visima. Yani sisi tusogee vile visima viwe nyuma yetu, vyote tuwe tumevifunika, kisima hiki na vingine. Thumma nabni alayhi hawdha, kisha tujenge juu yake hodhi. Fanamlauhu ma'an, kisha ile hodhi tulijaze maji. Fanashrabu wala yashrabun, tutakuwa sisi tunakunywa na wao hawanywi. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam laqad asharta birra'i, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika umeishiria au umetoa ushauri wa rai nzuri. Ametaja Al-Albani katika Dhaifa, asema katika silsila Dhaifa, dhaifun ala shuhratihi fi kutubi al-maghazi, habari hii ni dhaifu pamoja na umashuhuri wake katika vitabu vya maghazi. Ni habari imetangaa, lakini lam yathbut.